Bila shaka ujambo mwana SnS, popote pale ulipo, karibu. Hii ni interview nyingine tena na kwenda kuzungumza na mmoja kati ya waongozaji wa video za muziki, music videos hapa nchini Tanzania, ambao wamefanya kazi nyingi sana ambazo unazifahamu wewe, au sio? Na pengine jina lake umeshaliona kwenye hizo video, lakini labda sura yake na story yake huifahamu. Sasa we got you, tuko naye hapa MUFASA ambaye project yake ya mwisho kabisa ambayo itakufanya ukumbuke kwa urahisi na uweze kumpa nyota zake. Video zote za STARTER EP yake Kiba umezifanya wewe, sio? Yeah. So unaweza kuelewa kwamba yuko busy kiasi gani. So Alikiba alipoachia STARTER EP, zile ngoma zake zote alizofanya Jay Melody, Nandy, Marioo, zote amezifanyia visual, au sio? Ambazo sasa zote hizi zimefanywa na MUFASA hapa. Bana, karibu sana kaka.
Shukrani sana kaka.
Au sio? Tuanze na hapo. Kuna tofauti gani kati ya visual na official music video?
The concept wengi wanapoikimbilia nadhani ni kwenye swala la budgeting, na pia ni kutoachia audio peke yake ikakaa YouTube ikiwa labda na picha tu, ili mtu aweze actually kupata hata mileage kidogo.
Aha. Yeah.
Ni bora waweke kama kwenye form ya visuals. Kwa hiyo inakuwa ni audio ila inaachiwa na visuals ili mtu aweze hata, yes.
Na ka video fulani. Okay. So kuna lyrics video, kuna visual, kuna sasa official music video.
Yep.
Na sasa sometimes tunaona pia, okay, lyrics video iko combined na visual pia. Yaani kwa maana ya budget niko tu kawaida, lakini visual imeongezewa na zile subtitles, sio?
Yep. Captions.
Okay. Sawa. Na why sasa hivi imekuwa common sana watu kufanya hivyo? Wengine wanasema wanakwepa kufanya official music video.
Wapo ambao wanakwepa kufanya official music videos na wapo ambao wanafanya kwa ajili ya kama hivyo kutoachia audio peke yake.
Yeah, isiende tu.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ni both ways. Wapo ambao wanataka kufanya budgeting, ina maana anaweza akaachia visualizer afu ndo ikawa hiyo hiyo moja kwa moja.
Ndio kamaliza.
Yeah.
Alafu baba nzuri ni kwamba zinafanyaga vizuri tu pia, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kama umefanya video ya milioni 40 na ukafanya video milioni 7, 8 kwa maana ya visuals, halafu impact ikawa the same. So labda pia wengine wanaona kwamba okay, na manyimbo mengi, kwa hiyo nikifanya official music videos napata labda the same results, kwa nini nisiweke fanya tu moja kubwa, hizi zingine nikawa nadondosha kidogo kidogo.
Yeah.
Na wewe uko maana nilizungumza na Hanscana, yeye alisema kwamba hafanyagi kabisa na ni Hanscana au nani, yani hafanyi lyrics video na kama it's too cheap kwake. Wewe mtu akikuapproach kwa style hiyo kama nataka tufanye tu lyrics video, uko tayari?
Nipo tayari, lakini huwa nafanya kwa standard yangu.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana isiwe cheap as that.
Yeah.
Na kama unavyoweza kuona za Alikiba, unaweza kuona investment kwenye ile kitu.
Yeah, kabisa.
Yes.
I mean, it's like a music video kabisa.
Lakini zilikuwa ni visualizers zenye lyrics, lakini kuna investment.
Yeah.
Yes, kwa sababu mwingine anavyoichukulia ikiwa lyrics, anaweza akakwambia nataka ya kusimama sehemu moja. Kwa yani budget iwe as low as possible.
Yeah.
Yes, lakini sasa pia tunazingatia ubora wa kazi na nini tunataka kukitoa.
Mm-hmm.
Hatuwezi tukafanya kwa ajili ya kuminya budget pia tukaua ubunifu.
Yeah.
Hata kama itakuwa visualizer, lakini tutaenda kwenye standard ambayo mimi nitampa.
Mm-hmm.
Yes.
Yeah. So tuongee kuhusiana na STARTER EP. Zile zote ziko noma sana yani. Yani mlizifanya kwa muda gani zile?
Shukrani. Ile nilifanya kwa siku mbili consecutive. Kwa ni yes, ni tuseme I used almost 36 hours.
Ah, siku mbili umeua zote mzee.
Tulianza leo nikashuti hadi usiku, tukaendelea kesho yake asubuhi mpaka jioni. Yeah.
Mzee ulichoka sana isi.
Kwa sababu tulikuwa tuko kwenye yani tuna deadline na ilikuwa ni kama siku mbili kabla ya zenyewe kuachiwa.
Yeah.
Kwa mpaka siku zinaachiwa ni siku tunamaliza kuedit.
Ndio maana kwa mfano ya Marioo kuja baadaye kidogo, nikahisi labda mmeipotezea.
No, ya Mario iliachiwa nadhani
Ilianza kuna moja zilipanda zote afu moja ikaja baadaye.
zilienda mbili mbili.
Mbili mbili. Ah, okay, msipagep.
Yes. Alafu nyingine, yani leo zilitoka mbili mbili, nyingine zikaangukia the next day.
Aha.
Yes. Lakini ya Mario pia tulikuwa tumeshaifanya kwa sababu shot nyingine zilikuwa zimechukuliwa Kenya na nyingine tulishutia Tanzania.
Ah, okay.
Mario alikuwa kule kikazi.
Ipi katika hizo ambazo ilikuwa kidogo iliwachukua muda?
Hazikuchukua muda sana, ingawa kulikuwa kuna changamoto ya kukimbizana na time, ila almost tulifika kwenye malengo kwa sababu kila kitu kilikuwa drafted, yani unajua mnatoka hapa mnaingia hapa mnaingia hapa, yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah. Na hata wasanii walioshirikishwa walikuwa very cooperative na walifika hata kabla ya muda uliowaambia.
Ah.
Yes. Kwa kila kitu kiliweza kwenda smooth.
Na zaidi ya hizo visualizer za Starter, Ali imefanya naye kazi gani nyingine?
Yeah. Kazi nyingine nimefanya Fallen Angel.
Ah, okay.
Ya, kulikuwa kuna party za South Africa na za huku.
Na Bill Nass, eh?
Kwa za Tanzania nilishoot mimi, alafu party ya South Africa alishoot director Kyle White.
Aha, msauzi yule.
Yes, alafu pia nimefanya na Alikiba kwenye Utu, nilikuwa kama DOP.
Aha.
Yes, director alikuwa ni director Ivan.
Aha.
Yes.
So
Na pia Mahaba.
Mahaba pia umefanya.
Yes, nimeshoot, then alikuwa director Bless Dollar.
Ah, basi.
Mimi nilikuwa DOP.
Ni Mtanzania?
Yes, Bless Dollar.
Okay.
Mbongo.
Bana, kuna madirector noma sana siku hizi. Yani I'm very proud na nyinyi guys kwa sababu ni kama mmefukuza wasauzi wote mzee. Yani kijiji mmekichukua nyinyi. Yani hakuna haja.
Industry imekuwa.
Industry imekuwa afu mko noma sana.
Yeah.
Okay. So MUFASA umefanya kazi na almost everybody. Yani ukipitia page yako kuona behind the scene, like everybody umeshafanya naye. Of course Zuchu na Innoss'B. Zaidi na hiyo na Innoss'B, Zuchu umefanya naye ipi?
Ya Zuchu pamoja na Adekunle Gold.
Ah, ulifanya hiyo wewe pia.
Pia yes, nilikuwa no, director alikuwa ni Ivan, mimi nilikuwa kwenye timu yake na nilikuwa kama assistant director na DOP.
Aha.
Yeah.
Yeah. Mbosso umefanya naye nyingi sana.
Yes, ni nyingi nimefanya kama DOP na mbona. Yes, madirector ni wengine lakini mimi ni DOP.
Yeah. I mean, tutakuja kuongea kuhusiana na hiyo. Hizi ni concept ambazo inabidi uzifahamu wewe. Kumbe director anaweza akawa ni Sky pale, lakini huku nyuma kuna wengine wengi tu ambao wame play role kubwa sana kwenye kukamilisha video, and umefanya hizo nyingi sana pia.
Yeah.
Diamond hujawahi fanya naye?
Diamond nilishiriki kwenye nyimbo kadhaa. Unachezaje?
Mzee uko tangu enzi hizo unachezaje?
Yes, Unachezaje?
Ah.
Nilikuwa DOP pia, director ni Ivan. Alafu kuna ile ambayo yuko na Msouth, inaitwa nani nimeisahau.
Yule jamaa mshindi wa Grammy.
Yeah, anaitwa, nimesahau, alikuwa na yule wa South walikuwa wawili. Sikumbuki vizuri, ali direct and scan.
Ah, zile nani ama piano zile za mwanzo mwanzo zile.
Ama piano, yes.
Aha.
Focalistic.
Yeah, Focalistic zile ama piano za damu mwanzo mwanzoni kabisa.
Yeah. Nako pia nilishiriki.
Aha. Okay. Sawa. So Jinako umefanya naye nyingi. Chino naona umefanya video zake nyingi sana. Why?
Nadhani kwa sababu tulianza ile Gibela ambayo ndo wimbo uliomtambulisha Chino.
Ah. Uliomtambulisha.
Yes, nilishoot mimi. Kwa baada hapo ni mdogo wangu, ni kama family kabisa.
Yeah.
Yes.
I mean, ukiangalia almost 90% ya video zake umefanya wewe.
Ya video zake nilifanya mimi kwa.
Na Louis pia umefanya naye nyingi sana pia.
Yeah.
Yeah. Sawa. So tutakuwa tunazifahamu hizi video as we go. MUFASA kwa mwingine ambaye hafuatilii sana hizo za kazi za UDOP ama kuwa msaidizi assistant director, anaweza akasema MUFASA kaibuka tu yani, afu tayari yuko pale yani kwenye peak.
Yeah. Sure.
History kidogo. Umemtaja Ivan, inaonekana kwamba ametoka naye mbali jamaa, sio?
Yeah. Ivan alikuwa ni mtu, yani ni rafiki yangu, lakini ni mtu ambaye naweza kusema alini inspire na pia ndo mtu wa kwanza kunifundisha mimi kuedit.
Yes.
Bana, kila mtu ana mwalimu wake bwana. Ivan ana credit Hanscana kama mtu aliyemuelekeza ujanja na nini.
Yeah.
Ivan naye ana vijana wake. Kakufundisha ulikuwa hujui yani.
Actually nilikuwa na concept na idea ya nini cha kufanya, lakini alikuwa ni rafiki yangu ambaye namsindikiza set before, yani nyuma sana.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa akitoka muda na edit, mimi nakaa namwangalia, tuna discuss, kwa sababu mimi sikuwa bado kwenye production direct.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa niko nasoma IFM.
Wakati huo ulikuwa unafanya mishe gani? Wapi? Aha.
Yes. Na huo muda ina maana mimi nikirudi nyumbani tukikaa ninavyomwangalia na edit nini, kwa hiyo nikaga napata ile concept, namuuliza hapo unafanyaje? From there akawa ananipa tips, unafanya hivi, unakata hivi.
I say.
Yeah.
Ukipewa naye mwenyewe ukakaa na kata fresh unanyosha.
Yep.
Kwa hiyo amekuwa na wewe sasa baadaye ndo akawa anakupa pia UDOP usaidizi.
Yeah. Sasa hiyo ilikuja baadaye.
Ehe.
Hii kuwa DOP ambapo niseme ni kama 4 years nyuma, 4 up to 3, ambapo sasa mimi mwenyewe nilikuwa nimeingia rasmi kwenye business, na pia nikaa nimetafuta field what I can do.
Yeah. Mhm.
Ina maana beside being a director, nini kingine ninachoweza kufanya? Umeona? Kwa sababu niliona opportunity nyingi sana kwenye industry yetu, na zamani ilikuwa director anafanya kila kitu.
Yeah.
Director atashoot, yani kamera atashika yeye, taa atatengeneza yeye, kila kitu yeye. Lakini sasa hivi huwezi.
Inabidi mgawanye majukumu.
Yes. Sasa I saw that na mimi nikaona ni naweza nika introduce the idea kwa madirector wa Tanzania.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi na nakumbuka nilianza na Ivan, kwa tukienda kushoot na kuwa DOP, nimefanya na Hanscana, nimefanya na yani almost kila director.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo I saw the opportunity kwamba hata kabla hujapigiwa simu ya wewe kuwa director kwamba director tufanye hivi, kuna nafasi hapa pia ya kuweza kupata chochote kitu.
Yeah.
Yes. Kwa I saw that na ndio maana nika move in kama DOP na director pia.
Na kabla ya kuwa unamuona mwanao Ivan akikatakata zile video zake na nini, ulikuwa na interest ya kuja kufanya hiki kitu?
Yes, nilikuwa na interest kwa sababu before nilikuwa napenda sana kupiga piga picha. Yes. Nilikuwa napenda kupiga picha, and hata nilivyokuwa chuo, kwa sababu nilikuwa nachukua bachelor ya IT. Yeah. Ni kitu ambacho nilikuwa yeah.
Na ulivaa joho wewe? Ulimaliza?
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu nilichokuwa napenda tangu niko chuo. Nimesoma computer. So, yes.
Ah.
Kwa hiyo as I was going nilikuwa na interest sana na kutengeneza film. Yeah.
Sasa unajua kwanza Elvis, shout out kwa ndugu yetu. Wakati tunazungumza kufanya haya mahojiano, unajua nilimuuliza very funny question, eh? Nikamuuliza jamaa anaongea Kiswahili huyo, lakini kwa sababu mwanaetu bwana ukitembelea peji yake ya Instagram kama ambavyo alikuwaga nani the director Kenny zamani, director pia ni Ken naye nilikuwa nahisi kama huyu sio mbongo kwa sababu captions za wao Wanyamwezi bana ni kimombo tu yani. So una scroll kidogo unakutana na mwana mmoja, bana wanaokufahamu washikaji wanaongea Kiswahili hapa, sema okay, huyu atakuwa Mswahili mwenzetu. So nikabidi ni confirm kwanza na Elvis kwamba je, mwanetu anazungumza Kiswahili ama unajua kwa namuuliza hivyo kwa sababu interview za Kiingereza hazifanyiki vizuri hapa kwetu, yani like you just wasting your time kwa sababu wengi hawafuatilii, yani audience yetu sio wengi wanaopenda au kuelewa kabisa.
Yeah. Fuatilia. Yeah.
Kwa hiyo kabla ya Elvis kuniambia jamaa anapiga vyote yani Kiswahili Kiingereza, nilikuwa najua wewe mzee labda jamaa Mnyamwezi mmoja tu amekuja kusaidia saidia watu hapa Tanzania, afu ana labda Kameruni huko ama Nigeria ama wapi. Nadhani pia hiyo wengi wanahisi kuhusu wewe, sio?
Hiyo ni wengi sana.
Yeah.
Yes, kwa sababu watu wengi waga wanajua sio Mtanzania.
Kabisa.
Na wengi wana misinterpret labda kama ni Nigeria. Lakini mostly naweza kusema Nigeria is kama ni my second home.
Ah.
Na marafiki wengi, directors wengi wa Nigeria ni watu ambao nawasiliana nao, wanafanya pia kazi zao kwa huku.
Yeah.
Yeah.
Mhm. Kwa hiyo ndio hivyo bana, ni Tanzania mwenzetu. Wa wapi kwanza?
Mi Tabora ni Mnyamwezi.
Huyu wa nyumbani wa kukaya kabisa, ni ndugu yetu kabisa. Kwa sababu mimi pia Mnyamwezi.
Yeah. Okay.
I say sasa Nani kile ambacho kimekufanya, kwa sababu ukiangalia video zako kuna art unaiona, kuna professionalism unaiona. Hiyo kujiongeza, hiyo taaluma uliongezaje?
Cha kwanza mimi naamini kwenye kuwa bora kwenye kitu unachokipenda.
Yeah.
And unapokuwa kwenye field yako na ile nafasi uliyoipata, naamini inabidi uende extra mile. Na kila siku siamini kwenye kuridhika na nataka kuwa bora. So mara nyingi huwa nikiwa nawaza nini cha kufanya au concept gani niende nayo, nawaza kwenye sehemu ambayo hata mimi naamini siwezi kufanya. Kwa huwa najichallenge. Unaona? Na the outcome au the output at least huwa nafika kwenye sehemu ambayo mimi pia huwa napenda na huwa naamini kama hichi ndo kitu ambacho niliplan. Yes. Kwa the look au kile ninachokuja kukitoa pale ni kwa sababu ya maandalizi, kujifunza na uthubutu pia. Yeah. Sometimes unahitaji kujaribu kitu kwa sababu umekiona sehemu fulani. Na unajifunza kwa wale watu waliotuzidi. Yeah. So mostly waga naangalia kazi za watu wa nje, pia najifunza, nasoma. Yeah.
Na kama umegundua, director wa kizazi chenu hiki mko very creative. Yani sasa hivi ushindani ni mkubwa sana. Ni hivi kina Fole, wewe, ndugu zetu hapa na wengine wengi.
Yeah. Ndio.
Competition ni kubwa sana, eh?
Yeah. Competition ni kubwa lakini ndo inakuza industry.
Yeah.
Na mimi siwezi kuita competition direct, lakini nadhani tunakuwa.
Yeah. Mnakuwa.
Yes.
Afu kama nimegundua ni kwamba wengi, yani psycho ni wana, yani kama Fole nimeona kwenye set namuona jamaa pia. Ilikuwa ni nini ile sijui?
Ile nilikuwa na shoot.
Yeah, nimeona jinako pale.
Yeah, nilikuwa na shoot video ya Jinako na Stereo.
Stereo, yeah.
Yes.
Okay.
Na Fole alikuwa amekuja, yeye pia alikuwa na shoot video ya mtu mwingine.
Fole alikuwa anafanya nini pale? Ah.
Pale pale kwenye set. Kwa tukakutana.
Okay.
Yes.
Kwa like the cycle ni wengi madirector wanaofanya vizuri, like mko karibu yani.
Lakini yes, kwa sababu wakati wa ukuaji wetu ni watu ambao tulikuwa tuna interact hata kabla hatujawa kwenye sehemu ambayo tupo sasa hivi.
Eh. Yeah.
Yes, kwa sababu mi Fole nimemfahamu zamani sana. Yes, kwa yani tulikuwa na ukaribu tangu zamani. Yeah.
Wewe nani ambaye unaweza credit kama godfather kwenye career?
Kwenye career yangu hawezi kuwa mmoja.
Ni wengi.
Ya, sio wengi, lakini kila mmoja ana nafasi yake.
Yeah, kadhaa. Unaweza waelezea, tuwape maua yao.
Yes, naweza nikamtaja Ivan kwa sababu ni mtu ambaye alinipa nafasi na pia ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia anapofanya kazi. Alafu kuna rafiki yangu Luka Swahili.
Ah.
Yes. Yeye naweza kusema akanifundisha biashara ya udirector.
Okay.
Yes, ni director mmoja mzuri sana. Na yeye alikuwa na picha kubwa, na the way nilivyokuwa nikiangalia alivyo creative, ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia pia.
Yeah.
And kuna director Jose. Yeah, director Jose ndo mtu wa kwanza kunipa camera location shoot kwenye kazi yake official.
Ah. Akakupa kamera gani?
Nakumbuka alinipa kamera ni shoot. Ilikuwa red.
Aha.
Ni muda sana. Ni muda almost 6 years kama sio 7.
Yeah.
Yeah. Kwa pia ni watu ambao pia tuko karibu, we talk, ni ndugu zangu. Yeah.
Kabla tujaanza kuzungumza kwenye mahojiano haya, tulikuwa tunatania kuhusiana na kamera zilivyo nzito zile. Na bana zile ni lazima ziwe hivyo ama ni mbwembwe zile?
Ah, sio mbwembwe.
Yaani midude mikubwa ile sana ile mzee.
Kwa sababu kila rig ina kazi yake.
Ah? Eh.
Kwa unavyoandaa script unataka ushoot nini, zile shot zako unavyo assess, unajua kabisa kifaa fulani nitatumia hapa.
Eh.
Kuna muda utashika kamera kama kamera, lakini kuna muda kamera utaweka kwenye gimbal.
Yeah.
Ile kuna sasa kuna gimbal ambayo ni Ronin 2 yenyewe ni kubwa, unaona mtu anashika hivi, na kuna nyingine za kushika mkono mmoja.
Yeah.
Sasa it depends na wewe unaenda kutengeneza kitu gani. Yeah.
Kwa hiyo sio mbwembwe, chochote kilichopo pale ni cha muhimu.
Kilo ngapi lile dude lile? Lile lenyewe kabisa, like maximum lile naona mpaka unabidi ujifunge kama kiunoni hapa.
Ile almost 30.
Kilo 30.
Yes. Na inazidi kutokana na lenzi unaweka, yani vitu unavyoweka ndo vina define uzito.
Maana I mean ukitoka hapo mabega sio yako tena. Very heavy.
Ni very heavy. Kwa hiyo mimi nimezoea kwa sababu ni kitu nafanya muda sana na pia lazima uwe unafanya mazoezi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lazima unyanyue vyuma kidogo.
Yep.
Na hiyo kwa sababu naona ni teknolojia pia kuconnect hizo rigs na nini mpaka kutengeneza hivyo. Ni mtu mwingine anafanya ama wewe inabidi ujifunze pia? Kama hii ikae hapa, hii ikae hapa.
Sasa kwa mimi ni camera operator na kufunga kila kifaa na uwezo wa kutumia vifaa vingi sana.
Oh.
Umeona?
Ulijifunzaje?
Kwa sababu najifunza. Kwa sababu napotaka labda kuwa na kitu fulani kama gimbals au nini, kwa sababu pia na operate kwa watu wengine, so mostly huwa najifunza.
Yeah.
Kama Steadicam najifunza. Yes, I have people I talk to, kama wale tuseme kama Steadicam na rafiki zangu wako Nigeria.
Steadicam ni nini?
Steadicam ni gimbal, lakini ni ile ambayo unavaa kuanzia koti.
Ah, yeah.
Yes, ni stabilizers zote ni kwa ajili ya kustabilize camera movement.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo huwa najifunza na pia na watu ambao wanajua wako nje. Ehe, so hivyo.
Na sio directors wote wanaweza kufanya hivyo.
Sio directors wote wanaweza.
Kuoperate hizo.
Yes. Ndio maana location wanahitaji kuwa na camera operator au DOP.
Okay.
Yes, kwa sababu kuset camera, kujua kunapata picha gani, ujue hapa kwenye hii shot unatumia lens gani, DOP anajua zaidi mara nyingi.
Okay.
Yes, kwa sababu mimi director ananionyesha concept kwamba nataka picha hii mtu atakuwa amesimama hivi, lakini iwe inaonyesha huzuni. Kwa hiyo mimi sasa ndo natambua movement, lighting, lens gani naenda kutumia ili kupata kile kitu ambacho director ameniambia anahitaji.
Nitaka utuambie tofauti ya DOP, director, producer. Tuambie typical people ambao wanakuwepo kwenye very serious set.
Set.
Yeah.
Kunakuwa kuna director, assistant director, DOP ambaye ni director of photography.
Kazi yake nini huyu?
Huyu DOP. DOP sasa ndo mtu ambaye anashika kamera na kushoot.
Ah.
Ndio hicho kitu ambacho nafanya.
Godfather alikuwa nani yule?
Godfather alikuwa ni director.
Yeah, ashiki, yeye anaelekeza tu.
Yes, director ndo anasema mtengenezaji concept yote. Director ndo anakuwa na picha.
The brain, kichwa.
Yes, yani director ndo kila kitu.
Yeah.
Sasa director yeye ndo anakuambia kwamba anahitaji shot hii ioneshe hivi, mtu awe anafanya hivi. Kwa hiyo sasa DOP ndo anashika kamera na kwenda kupata ile picha ya director.
Ah.
Yes.
So wewe ume play part kubwa kama DOP kwa video nyingi sana za watu wengine.
Nyingi sana, yes.
Kwa wewe ndio ulikuwa unashika kamera.
Yes.
Ah.
Kwenye video nyingi sana.
Na zile ambazo ume direct mwenyewe, DOP anakuwa mwingine?
Kwenye video zangu mara nyingi DOP nakuwa mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yes, na kuwa tuna wasaidizi wengine. Yes, lakini mainly nakuwa mwenyewe.
Na kwa haraka haraka nahisi kwamba ukimtoa director, DOP ndo mtu muhimu sana pia kuliko mtu yeyote.
Yes, naweza kusema hivyo. Yeah. Lakini ingawa pia team bado ni kubwa, kuna mtu wa set ambaye ni art director tunamuita, alafu kuna mtu wa lighting.
Yeah.
Yes. Nao pia ni wa muhimu.
Na kwa level uliofikia wewe, ni nani ambaye anaweza akakufanya wewe DOP wewe? I think sio kila mmoja. Mimi tu from nowhere nimejifunza kushika kamera eti nikwambie wewe DOP wangu. Inawezekana unakubali vipi kwa sasa uwe DOP wa mtu?
Huwa tuna makubaliano.
Aha.
Yes, kwa sababu hata wale madirector ambao nilikuwa nafanya nao kazi mpaka leo bado tunafanya, yes, wakiwa na project na uwezo wa kwenda location.
Ah.
Yani mi bado ni DOP, ni director pia.
Okay.
As I told you kwamba DOP ilikuwa ni kama side hustle pia. Ehe. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji nimshutie kama director, Mimi sijali ni mdogo, ni mkubwa, lakini sasa kuna misingi pia ya kufuata kile kitu tunachoenda kukitengeneza, na pia maelewano sasa ya budget kati yangu mimi na yeye.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ni video gani ambayo unai credit kama one of your best na pengine labda ulipata simu nyingi, pongezi nyingi ama connection nyingi?
Mungu anasaidia
Video ni nyingi sana mzee ameshoot hiyo.
kwenye kila video huwaga ina mwitikio wake.
Yeah.
Ya, kila video ina mwitikio wake, lakini kuna videos kama Ukimwona ya Louis na Chino, alafu kuna video kama ya
Yeah. Hiyo si ni ya juzi tu actually.
kuna Jinako Pipi,
Ah.
alafu kuna video kama Mwakitale ya Chino, ya pamoja na hii ambayo imetoka juzi, hii Bongo Man.
Ipi? Ah, Bongo Man ya Chino ume direct wewe vile vile.
Yeah.
Nadhani hii inaweza ikawa moja kati ya video zilizokuletea changamoto sana. Ameyatimba. Wewe si ndio direct remix ambao Mbosso, Billnass walishirikishwa na Whozu, na Whozu, yeah?
Ni
Yes. Ambayo iliwafanya jamaa wakapigwa nani bonge moja ya adhabu na Basata.
Sasa nilikuwa DOP.
Ah, ulikuwa DOP.
Yes.
Director alikuwa nani?
Alikuwa Jose.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo answerable nadhani aliyekuwa anatakiwa kujibu sana ukimtoa msanii mwenye video yake ni director. Wewe haikukushake kwa namna yote ile?
Kwa sababu the video clip ambayo ilisambaa sana, mimi ndo nilionekana na shoot.
Eh. Ah.
Kama ukiangalia ile, kwa sababu ilienda viral sana kuliko hata ambavyo nilitegemea, kwa sababu yani ilikuwa muda video imeachiwa, mimi niliingia mtandaoni nikaona tayari kuna comments ambazo sio sawa.
Eh. Eh. Yeah.
Nakumbuka nikamwambia Jose, au watu wanafikiri hichi tulicho shoot labda kilitendeka in some way.
Yeah.
Ko nikapost behind the scene kama ku clear, yani kwamba pale hakukuwa na mwanamke hivyo, ika backfire.
Mm. Yeah. Ah.
Ikawa sasa ile ndo clip ambayo sasa imeenda imetembea zaidi.
Ah.
Nakumbuka asubuhi nilipigiwa sana simu, lakini kuna rafiki yangu mmoja yupo South Africa akanitumia link ya Twitter ambao clip mimi nimeposti jana usiku.
Mm. Yeah. Uh-huh.
Kuingia Twitter nakuta ina views kama milioni na afu imepostiwa na mtu yuko Nigeria, I think, sijui ni activist wa haki za
Hey. Ah, ana crush sana pale.
nakuja tena kwenye page yangu, nadhani ndo clip ambayo kwangu ina views milioni 50.
Mm. Mpaka sasa hivi haujawahi kuifuta?
Yeah. Sikuifuta.
Aha.
Sasa kwa sababu niliiweka ili ku clear ile swala la kwanza, watu ilionekana kama tumeonyesha mwanamke afanye, lakini tena sasa ndo mambo yakageuka.
Yeah. Mm. Yeah, kageuka.
So pia sikuona haja ya kuifuta kwa sababu
Hamna kosa mlolifanya.
yep, ilikuwa ni misconception, na unajua msanii pia kuna vitu naye anataka, lakini idea yetu haikuwa vile watu walivyokuja kuichukulia kabisa.
Yeah. Mm. Mm.
Hata wakati tukiwa on set hatukuwaza kama itakuja kuwa hivi, kwa sababu that wasn't the idea.
Yeah.
Yeah.
Mm. Ilikufundisha nini ile?
Kitu cha kwanza kuna swala la miiko niseme, na pia kacha yetu.
Yeah. Tuko sensitive sana sasa hivi.
Yes, tuko sensitive, na pia kuna mabadiliko hayawezi kuwa ya ghafla sana.
Yeah.
Unaweza ukataka kupresent art yako kwa namna fulani, kwa sababu kwa wenzetu unaweza ukaiona inafanyika, lakini kwetu bado.
Pole pole. Mm. Mm.
Yes.
Kuna video yoyote ambayo mlishoot au tuseme clip na zikafutika ukaanza upya, ukafanya reshooting?
Kwenye career yangu hapana.
Haijaitokea.
Yeah.
Uko makini, unafanyaje kuepuka hiyo tatizo?
Cha kwanza kama nikitoka kushoot huwa na backup.
Ah.
Yes, nitakopi kwenye disk ya kwanza, nitakopi pia kwenye disk nyingine, ambayo hiyo moja naweza nikaiacha nyumbani, huwaga ni yenyewe ni backup, lazima kazi zote niweke humo.
Mm.
Alafu hii labda nitakao kuwa na editia ndio inakuwa inazunguka zunguka.
Mm. Okay.
Yes.
Kwa sababu sasa hivi ukipoteza material, bora zamani video zilikuwa watu wa invest.
Ni mziki. Yeah, mtu ameweka hela nyingi alafu si utamwambiaje?
Sasa hivi kuja kurudisha watu kuja ni ngumu.
Yeah. Umesema kwamba una washikaji wengi Nigeria na umekuwa ukifanya kazi pia na wasanii wa huku. Nani ambaye umefanya naye Nigeria?
Nigeria, kama Amazing Clef, kama unamjua.
Aha.
Yes, Amazing Clef ana kile kipindi chake kinaitwa Activated. Kama kicha ku raise watu wa underground nini.
Aha, yeah.
Yes, wanafanya kama performance kwenye mic hivi.
Okay.
Ehe, nilifanya naye na pia yeye tulikuwa tuna makubaliano fulani kwamba Activated ya upande wa Tanzania nitakuwa naisimamia mimi.
Ufanya wewe. Yeah.
Yes. Na pia nikaja kufanya kazi na Glitch. Yeah, Glitch.
Ah, Glitch, yeah.
Kuna kazi fulani hivi inadhani haijatoka kwa hata siwezi kuiongelea.
Kwenye kazi ipi? Aha. Ah, walifanyia hapa hapa.
Mimi nilifanyia huko.
Alafu unawatumia.
Yeah. Na directors wengine kama anaitwa Amlai, alafu namsahau jina, Ejaide.
Ah. Aha.
Yeah, yes.
Yeah.
Yeah, ni watu tunaongea.
Aha.
Yeah. And sometimes kama wana projects ambazo nyingine wengi wao wanataka labda clips za mazingira tofauti au wana shoot, lakini kuna vitu vingine wanahitaji ku add kwa huku. Yes, so mostly ndo wanahusiana nao, tuna facilitate hiyo.
Aha.
Yeah.
Tena unawatumia, sio?
Yeah.
Sawa. Tuongee kuhusiana na maendeleo ya music video Tanzania. Wewe kama binafsi, lakini pia ukiwaangalia wenzako, tukoje sasa hivi?
Tunapiga hatua. Yes, tunapiga hatua kwenye kila kitu. Ingawa tuko very slow.
Ah.
Yes. Lakini unajua ku shift kutoka wasanii walipokuwa wana invest, ukiwapelekea idea mpya ina maana unaongeza investment. Sasa wao kukubali ku change, kwa sababu huwezi jua wao wanachokipata kinarudi.
Yeah.
Kwa unapompelekea idea ambayo ana invest zaidi kuliko return yake, pana ugumu.
Kweli.
Yes, kwa ni wachache ambao wanakubaliana na mabadiliko. Yeah, anaona anaumia, lakini anajua kabisa music video ipo kwa ajili ya ku raise standard ya msanii. Umeona? Kwa mwingine anakubali kuinvest kwenye biashara yake. Yeah.
Yeah. Ah, na wako na sikiaga mtu anasema da bana, mimi nimeweka hapa milioni 15 haijarudi. Naelewa kwa sababu ni kama mtu umefungua biashara fulani alafu hupati faida.
Yeah.
Lakini na katika watu ambao kiukweli ni wajasiriamali ni wasanii wa muziki. Kwa sababu mimi naonaga kabisa mtu fulani ameachia wimbo, ameinvest kweli kweli, lakini unakuta video hata kufikisha views 50,000 ni shughuli.
Wasanii. Yeah.
Lakini huwezi ona sehemu amelalamika kwamba ataendelea kufanya na atafanya nyingine tena.
Atafanya nyingine.
Napenda huo ujasiri wa wasanii walionao.
Yeah.
Very nice. Kuna project ambayo kwenye page yako umepin, ulikuwa na Dwyane Wade ambaye ni mume wa Gabrielle Union.
Yes.
Ni nini hiyo ilikuwa inafanyika?
Hii ilikuwa ni docu-series ambayo kama ni documentary ya miaka 50 ya Gabrielle Union. Yes. Kwa hiyo walikuwa wanashuti nchi kama 7 za Afrika. Imeshutiwa Namibia, imeshutiwa Botswana, South Africa. Tukapata nafasi Tanzania pia, ambapo kwa upande huu imeshutiwa Zanzibar. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa mmoja kati ya camera operators kule. Yeah.
Na ulipataje hiyo connection?
Connection tulichekiwa na agency moja kutoka Ghana.
Ah.
Huku huku mtandaoni, kwa sababu they wanaona kazi.
Yeah, sure.
Yes. Kwa ndo tulikuwa linked hivyo, tukaitwa kufanya kazi. Yeah.
Experience ilikuwaje? Naamini ulijifunza vitu vipya pale.
Yeah, sana.
Wako serious bila shaka jamaa, eh?
They invest.
Eh?
Wale wana invest.
Eh?
Yeah. Kwenye kitu chao, yani userious kuanzia muda, ufanyaji kazi, kila kitu kiko kwenye script, hamna kuingiza kitu kipya.
Yeah.
Yani hufanyi kitu kwa ku freestyle.
Ufanye kwa mizuka.
Yes.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo kama tutashoot kwa dakika 2 eneo hili ni dakika 2. Unaona? Yani ilibidi mtu apite hivi, ni hivyo.
Yeah.
Yeah.
Na ulikaa muda gani kufanya hiyo kazi Zanzibar?
Tulifanya kwa 4 days.
Aha.
Yeah. 4 days ilikuwa ni siku 2 kabla ya birthday yake, siku ya birthday na the next day. Yeah.
Na hiyo doc series ishatoka?
Yeah, ipo BET Plus.
Ah, BET Plus. Okay. Ilikuwa na series ngapi?
Iko na ni docu-series. Kwa ni as a movie ni moja.
Ah, okay.
Yeah.
Maana zingine zina episodes.
Zina episode ya yenyewe ni moja ndefu.
Yeah. Moja tu. Hakujumlisha, kwa alijumlisha na ile ya sababu alivyotoka Zanzibar alienda Ghana.
Zote ziko combined kwenye moja.
Kaziunganisha ndani kwenye moja. Ah, okay.
Yeah.
So ulikuwa wewe na nani mwingine Mtanzania?
Na anaitwa Oscar.
Oscar yeye anafanya pia hapa hapa.
Oscar, yes, naye ni DOP na camera operator wa huko.
Ah.
Yeah.
Na vifaa na nini vilikuwa ni vyao wenyewe ama mlibidi mchukue huku?
Kuna vingine tu sisi tulitoka navyo huku kwa sababu pia walikuwa swala la vifaa walikuwa kama limited fulani, hawakuwa na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa vitu vingine walikuwa na engage na watu wa hapa hapa. Yeah, kwa sisi pia tulienda na vifaa na pia kule walikuwa na vifaa vyao. Yes, kwa sababu pia waliokuwa main producers walikuwa ni watu wa nchi tofauti. Kuna wa Ghana, Jamaica, yes, wa Nigeria.
Ah.
Kwa wa Tanzania pekee tulikuwa ni sisi wao.
So crew ilikuwa ni kubwa.
Yes, crew ni kubwa
Na I can imagine kwamba isingekuwa exposure, elimu ingekuwa challenging kwako.
sana.
Yeah.
Yes, kwa sababu kila kitu kingekuwa kigeni and mpaka wameuona uwezo na kukubali ushiriki kwenye kitu kama kile, yes, ina maana ni something big.
Yeah. Yeah. Uko busy kiasi gani kwenye kazi yako mzee?
Very busy. Yes, kwa sababu unakuta kazi zinakutana na pia sisi sasa, unajua ukitoka kushuti ni kazi moja umemaliza, kuna kuedit.
Yeah.
It takes time. Sometimes utaacha watu wa edit, lakini ili kupata kile kitu unachokitaka ni lazima utakuwepo.
Yeah.
Akimaliza editor, first cut, mteja aione. Kama kuna marekebisho, ina maana irudi tena kwenye editing. Ikimaliza kuna mtu wa rangi, lazima ukae naye. Na akimaliza kama kuna graphics au animations zozote tena unakaa na mtu wa VFX. Yes, then mna finalize. Kwa hiyo ufanyaji wa kazi moja unaweza kukuta unachukua mpaka siku 10 hadi una deliver kazi ya mtu.
Yeah.
Yeah.
Na ndani ya mwezi una limit ya kuchukua kazi ama yoyote tu?
Limit inategemeana na timetable kama na kazi nyingine.
Yeah.
Yeah. Ina maana mtu unamwambia this week na kazi.
Okay.
Yes, lakini kazi zetu unajua mostly hazitabiriki. Inawezekana ukapata kazi wiki hii, ukakaa 2 weeks, ukakaa mwezi.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea.
Sasa hivi kwa mfano kuna kazi ngapi ziko pending zinasubiria kumfikia mteja? Ziko kadhaa, sio?
Ziko kadhaa.
Yeah.
Yes, kwa sababu pia nafanya vitu tofauti tofauti. Yeah. Kwa na nyingine kama za corporate tumekutana sana CRDB.
Ah, ushakutana eh?
Yes. Wewe ulikuwa unifahamu.
Ah, you see, eh? Jamaa nimekutana naye huyo jamaa, ilikuwa ile ilikuwa nini?
Tumekutana sana huko kwenye kazi za corporate. Hyatt.
Yeah, ulikuwa mtu umevaa kofia nyingine kabisa.
Yes. Yeah.
Yeah, it makes sense.
Kwa sababu kule nilikuwa nafanya kazi.
Alafu hizo ndio zinawalipeni, hizo ndio zinaga longolongo hizo.
Yeah, nilikuwa nafanya kazi agency nyingine.
Wanapiga sana hizo pia kumbe.
Yes.
Ah, okay.
Tunafanya coverage zile za matukio pale.
Matangazo manini unapiga pia?
Yes, nafanya matangazo. Mimi nafanya kila kitu.
Oh.
Yeah.
Aha. Wow, interesting. Music video gani ama ngoma gani ambayo ulitamani sana uifanye wewe, alifanya mtu mwingine, but tulipoisikia ama kuna wimbo ambao bana, hii hapa nikishika hii hapa kama naiona kabisa video hapa?
Mostly hata ningesikia wimbo naweza tu nikatengeneza idea, lakini sasa unasubiri mteja, utayari wa mteja kukutafuta wewe, kwa sababu sasa uwezi ukampigia simu mtu naitaka hiyo.
Aha. Au fanya hivyo.
Siwezi kusema nafanya hivyo direct.
Yeah.
Yes, kwa sababu kuna watu ambao tuna aina fulani ya ufanyaji kazi. Naweza nikasikia audio yake nikampigia simu, vipi umesha shuti?
Yeah.
Yes, kama Jinako is my brother. Yani naweza nikampigia ndugu yangu, vipi tunafanyaje?
Yeah.
Swala limeisha bado, hiyo atakutumia.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo mwingine inabidi usubiri. Yes, kwa sababu mteja pia inabidi awe amcheki mtu ambaye yuko free kufanya naye kazi.
Aha.
Kwa yule ambaye mimi nimefanya naye kazi au wote ambao nimewahi fanya nao kazi, inawezekana wakarudi na tukaendelea kufanya, hata akitoa audio najua anaweza akanicheki ndugu yangu. Yeah.
I say. Kitu gani kingine ambacho unafikiria kufanya? Naamini my ideas ni mengi. Ni Elvis ameniambia kuhusiana na MUFASA Films, eh? Nini ambacho unataka kuventure kwenye filamu?
Actually MUFASA Films inakuwa ina combine vitu vingi.
Yeah.
Mimi ndoto yangu siku moja industry yetu ifike sehemu ambayo wengi tunawish iwe, kuanzia kwenye aina ya picha, kwa sababu sasa hivi investment watu wanatoa, watu wanajitahidi kwenye vitu wanavyofanya. Creativity, madirector ni wengi na ni wakali sana, ila wako too limited na some factors wapo.
Yeah.
Kwa hiyo ndoto yangu siku moja Tanzania tuwe kwenye picha kubwa sana kwenye hii industry. Yeah. Kwa hiyo ningependa kuwa na watu ambao industry iwaangalie kwamba huyu ni DOP, ili ni kundi la ma-DOP, ili ni kundi la wapiga rangi, ili ni kundi la watu wa lighting, yani tufike huko. Yes. Kwa I wish niwe na production team kubwa.
Okay.
Yes, ambayo ina uwezo wa kufanya vitu vingi. Ina maana pia icombine hiyo individuals tofauti tofauti. Umo kuwe kuna wapiga rangi, kuwe kuna watu wa lighting, kuwe kuna ma-DOP na ma-directors.
Yeah.
Yes. Yes, kwa hiyo nataka niinue watu.
Yeah.
Yes, kwa maana
Na watu watokee wabobee kwenye eneo fulani.
eneo fulani, yes. Hicho ndo kitu ambacho na imagine.
Najua kwa mfano napenda namna ambavyo kuna watu ambao kama Mix Killer yule kwenye muziki. Yani yeye ni kufanya mix and mastering tu, atengeneze beat, afanye nini, yeye ame stick pale.
Mixing tu pale, yeah.
Kwa hiyo maana yake as long as ameifanya kwa muda mrefu anakuwa noma sana upande huo.
Noma kwenye ile field, yeah.
Kwenye nani music videos, nani noma sana kwenye rangi?
Sasa art ya rangi inategemeana, kwa sababu huwezi ukamwambia mtu hii rangi mbaya.
Yeah.
Ni mimi nikimwona mtu anasema rangi mbaya, na kwa sababu mimi najua huyu hajui kwenye hii field yetu hiyo kitu inavyofanya kazi, kwa sababu rangi mara nyingi inaenda na mood ambayo director amemwambia mtu wa rangi aweke. Kama ni video ina ucomedy, kuna rangi ya kuweka ionekane ni ya comedy. Kama ni ya kutisha, kuna rangi za kuweka ili iwe horror. Sasa kosa litakuja ya kutisha alafu umeweka colors ambazo zinaonyesha hii ni kama drama.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo wapiga rangi wengi wapo, lakini kwa sasa hivi wanafanya kazi nzuri sana.
Aha.
Yes. Wapo hata wengine ambao mimi nafanya nao kazi. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunatuma kazi nje kwa ajili ya rangi.
Yeah.
Utaedit, utamaliza.
Bana nilitagiwa kijana mmoja nimemsahau bwana.
Ndio.
Yeye anapiga rangi tu, alafu nikaona video alizozipiga rangi. Huwezi mjua, yani watu wengi sana wamjui, lakini video nyingi ninazozijua mimi na amezifanya mtu mwingine ambaye ndo tunampa credit.
Yeah.
Yeye dogo kapiga rangi pale.
Ndio anapiga rangi.
Kumbe wapo hao.
Yes. Wapo, kwa sababu hata mi video zote nilizoshoot ni yani ni kama hamna video niliyoipiga rangi.
Ufanye wewe hiyo rangi sio kazi yako.
Rangi ni kitu kingine, ni kazi ya mtu mwingine, yeah. Kwa sasa mi kuna baadhi ya videos nimefanya kazi na watu wa nje na nyingine nimefanya kazi na watu wa hapa hapa. Yeah.
Sasa kama mtu wa nje unamtumia nini?
Mtu wa nje kuna two ways. Kuna unatengeneza tunaita ProRes file. Hii ni file ambalo liko compressed lakini hali lose quality. Yes. Ndo unamtumia labda GB 100.
Inakuwa kama GB ngapi?
Kwa unamtumia as a video, na GB 100 ni kwenye labda wimbo wa dakika 4 au 5.
Hiyo ndio umecompress hiyo.
Yeah.
Ambao wewe faili lako huko chini na GB ngapi ambalo ni lipo kwenye laptop yako?
Yaani mimi nikishoot material zangu nakuta na terabyte 1 ya video.
Yaani dakika 4, terabyte 1.
Yes, labda niseme labda Bongoman.
Nilitumia almost terabyte 2 materials.
Hiyo ni 4K.
8K.
8K.
Yes. Terabyte 2. Kwa hiyo nitakapo ziweka kwenye timeline, nikija kuexport ambao nataka nimtumie mtu wa rangi, ndio unakuta yenyewe imeenda hadi labda GB 120, 150.
Na unamtumiaje? Inabidi uwe na internet fast sana.
Yes, tunatuma kwenye
So unakesha usiku.
siku hizi at least tuna mitandao ina speed.
Yeah, siku hizi
Kwa hiyo unaweza ukashangaa, kwa hiyo ni kama masaa 3, 4, 5 umeenda ya.
mzigo umeisha.
Kwa hiyo yeye akiipata
Na trust me, kwa kama unatumia WeTransfer ya bure huwezi. Naamini hawatumii WeTransfer na njia zao zingine.
yeah, njia nyingine ya.
Yeah. Kwa hiyo zinakuwa kubwa hivyo.
Inakuwa kubwa hiyo.
Na hiyo kompyuta yako inabidi iwe na uwezo mkubwa sana kuhandle hiyo hizo storage.
Yeah, kwa sababu pia hata ku process 8K materials inabidi uwe na kompyuta kubwa. Yes. Zile material tunazoshoot ni kubwa. Kwa sababu clip ya hata sekunde 50 inawezekana ikawa na GB 30.
Yeah. Sekunde 50.
Kwa ni makubwa yani.
Yeah. Maana yake ni kwamba hata kama ukitaka kuizoom vipi, hai lose quality.
I lose quality.
Ni kubwa sana.
Yes.
Yeah. See. Tutarajie in the future kuona umefanya movie kabisa labda.
Mimi napenda sana kufanya movie. And napenda kutell story hata kwenye baadhi ya video zangu kama umeona.
Yeah.
Tuseme ukiangalia video ya Joel Lwaga umenishangaza pale mwanzoni, utaona kuna kama short film.
Sawa sawa. Ana story fulani hivi. Yeah.
Ukiangalia ya Louis ukimuona, yes. Yeah, so mostly waga napenda kuweka art ya film ndani ya music videos. Ukifuse hizo vitu unapata kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, I'm looking forward kutengeneza movies, au kama kuna directors wa movie Tanzania wanahitaji DOP, I really want to work on that field. Ni kitu napenda sana.
Ah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Na hili ni swali ambalo ningekuuliza mwanzoni lakini sio issue, lakini ni muhimu. Mufasa ni character maarufu sana kwenye The Lion King.
Ndio.
Kwa nini ulijiita Mufasa?
Mufasa lilikuja kwa sababu kwenye zodiac signs, yeah, mimi ni Leo, Simba. Yes. And Mufasa ni Lion King.
Yeah.
Yeah. So nilipokuwa nikitafuta branding nilikuwa nikijiita Mufasa. And ikaenda hivyo.
Tayari na wote wateja wako washikaji wanakuita hivyo.
Wote wananijua hivyo.
Jina lako kabisa la rasmi nani?
Naitwa Elvis.
Na wewe ni Elvis pia.
Yeah.
Okay.
Lakini leo halijulikani.
Kulikuwa kuna jamaa anaitwa Director Elvis. Ndio kwa wewe nini mzee?
Hapana. Yule ni mwingine, ni jamaa.
Si ameenda wapi yule mchizi? Unamfahamu lakini hiyo jina?
Yes, namfahamu.
Yeah.
Yeah.
Personally unamfahamu?
Personally, yeah.
Yuko wapi siku hizi jamaa?
Yupo, hata leo amenitumia message.
Ah.
Yeah. Yupo.
Afanye siku hizi?
Anafanya, I think ni kwenye kurelease kazi. Unajua mtu director anaweza akashoot akawa na video hata 5 ndani, lakini timetable ya msanii aliyemshoot unakuta bado.
Yeah. Yeah.
Au wasanii walioshoot wana release kwa kuachiachia nafasi. Yeah.
Sababu Elvis kama sikosei ndio aliyeshoot na Bedroom nadhani remix ya Harmonize, kwa kuna rappers wengi sana.
Wasanii wengi, yes.
That was Elvis.
Ndio.
Alikuwa ananyoosha sana, sijui.
Yeah, anajua sana.
Yeah, yuko vizuri.
Yeah.
Ama inafika sehemu mtu una kazi na kuchosha, like unaona unahitaji kufanya kitu kingine.
Sasa sijajua yeye, lakini yupo, mimi najua anafanya.
Aha.
Yes, na hata kuongea kama hivyo nikwambia, hata leo ametoka kunitumia message.
Yeah.
Yeah. Kwa ni time tu labda mtu anataka utoaji kazi wake au kuna kitu kingine anafanya.
Yeah.
Yes, kwa sababu kuna music videos, kuna film, kuna matangazo. Kwa field ni nyingi.
Yeah, unaweza ukakuta mtu mwingine haumuoni kwenye music videos, kumbe kapata chimbo jingine ambalo linamweka vizuri sana town.
Yupo kwenye. Yeah.
Yeah. I see. Mufasa, nimefurahi kuongea na wewe. Naamini pia mwana SnS ume connect sasa kazi zilizokuwa naziona zenye jina la Mufasa na jamaa mwenyewe, au sio? Simple guy lakini mwenye mambo makubwa sana mzee.
Yeah, shukrani sana.
Niseme asante sana, tunatarajia makubwa mno mbeleni.
Kabisa.
Nani ambaye hujafanya naye kazi unatamani unyooshe naye kitu?
Kwa hapa Tanzania?
Yeah.
Kila mtu mimi nataka ninyooshe naye.
Yeah.
Kwenye kila kazi atakayoileta napenda nifanye kitu bora.
Hata singeli.
Yeyote. Naamini ujuzi wangu au ubunifu wangu unaweza ukafuse kwenye kila aina ya muziki.
Okay.
Yeah.
Okay. Interesting. Mzee, asante sana kwa kuja hapa, au sio?
Shukrani sana. Shukrani sana.
Sasa pia asante wewe mwana SnS kwa kuwa nasi hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Wakati mwingine, kwa heri. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.